Huku taifa likizidi kuhakikisha idadi ya wanaopata chanjo ya COVID-19 imeongezeka kote nchini, katika kaunti ya Nakuru, Wizara ya Afya kwa ushirikiano na mashirika ya magari ya usafiri wa umma wanaendeleza shughuli ya chanjo katika stendi za magari. Evans Asiba anaungana nasi mubashara kutoka Nakuru. Hujambo Asiba, shughuli hiyo inaendeleaje?
Jambo Mashirima, uliyosema ni hakika kwamba katika kaunti ya Nakuru ni shughuli ambao kwa leo ni siku ya pili, na hapa tulipo ni katika kituo cha matatu cha Molo Line Annex, ambapo kwa siku ya pili wamekuwa wakipata nafasi hiyo ya kuwachanja wafanyikazi, vilevile pia abiria wao wakichanjwa mahali hapa kwa hiari yao. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza tu na yule msimamizi wa kituo hiki aweze kutuambia pengine hali vipi tangu jana wameweza kuchanja wafanyikazi wao wangapi, vilevile pia abiria ambao wanachanjwa kulingana na hiari yao baada tu ya kuzungumziwa na wale wasimamizi wa afya, huduma afya, vilevile pia na kuombwa tu kwa kuja wapate chanjo hiyo. Ukianza tu kwa kujitambulisha majina, pengine tuambie mbona mmeamua kupitia barabara hii? Tumeona kwamba pengine taifa limekuwa likihakikisha kwamba wengi wameweza kupata chanjo kanji ya moja ya vita dhidi ya COVID. Nyinyi hali vipi?
Wacha tuseme tumefurahi sana kwa wakati huu sababu ya huduma hii ambayo tunawapa wateja hapa tukishirikiana na watu wa health, na tunafurahi sana sababu haya mambo ni mambo yanasaidia hata binadamu wa kawaida, na hata tuliekaa tukaona ya kwamba serikali ilianza kusema kutoka tarehe 21 mwezi ujao watu hawatakuwa wakipewa huduma kama hawajatimiza matumizi ya serikali ama mahitaji ambayo yanatakikana upande wa health, na tukaona ni vyema tushirikiane na hawa ili tuambie wakuje walete huduma hapa karibu, ambayo imesaidia sana, sababu ukiangalia madereva wetu wengi ambao huwa wako safarini hawapati nafasi ya kwenda katika zile vituo ambazo ziko mbali. Kwa hivyo tukaonelea, na wote ukiangalia hapa unaona wanapanga laini kutoka jana, wamekuwa wakichajiwa. Hao ni baadhi ya wale ambao hawakuwa wamepewa hiyo huduma. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni vizuri waendelee kupewa huduma. Pia kuna hawa wasafiri wetu ambao pia hawajajua ya kwamba hizi huduma ziko hapa karibu. Wengi tumeona wakikuja. Ukiangalia hapa pia kuna wasafiri ambao pia wanapewa hii huduma.
Pengine mna tatizo lolote lile la kuweza kuwarai wale wasafiri, hasa wateja wenu kupata kudungwa na vilevile pia wafanyikazi wako?
Yes, tunayo tatizo sababu watu wengine hata pia wanafikiri ati kuna malipo fulani. Unajua Wakenya hawatakagi mahali wanasikia wanatoa fedha zao. So hapa tunaona wengine wanauliza ni pesa ngapi, tunawaambia ni free of charge. Hii huduma ni huwa wanapatiwa bila malipo yoyote. Kwa hivyo hapo panakuwa na mvutano kidogo. Kuna wengine pia baadhi yao wanauliza ni dawa gani inatumika katika hizi shughuli, wanauliza ni dawa gani zinatumika. Kuna wengine wanasema wanataka JJ, wengine wanasema sijui wanataka gani, lakini zote wanapewa huduma hapa, lakini JJ hakuna. Yes.
Sasa basi, asante, tutaweza kupata mahojiano zaidi kutoka baadaye. Pengine tu Mashirima uliyosikia, huyo ni meneja wa kituo hiki cha Molo Line Annex akituambia tu kiufasaha hali ilivyo katika kituo hiki, lakini tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine wangapi watakao kuwa wamefikiwa kufikia jioni baada ya siku ya pili kukamilika katika jimbo la kutoka jimbo la Nakuru. Mie Evans Asiba kwa.